Kamera hizi. Tuko sawa jamani? Mwalimu, hongera kwa ushindi mnono. Baada ya kutoka kupoteza, hatimaye umeibuka na ushindi mnono dhidi ya Mtibwa Sugar. Mchezo ulikuwaje? Labda jambo gani limekusaidia zaidi kupata matokeo chanya kwenye mchezo wa leo?
Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kucheza mechi yetu hii salama na kumaliza salama, na mwisho yote tukapata alama tatu na idadi kubwa magoli, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. La pili ni kuwashukuru wachezaji wangu kwamba tulikuja na game plan yetu imefanikiwa, na mwisho wote tumepata matokeo mazuri ya idadi kubwa ya magoli, ni jambo jema. Kwa hiyo tunajipanga na mchezo mwingine ujao. Hilo ndilo kubwa.
Asante mwalimu. Maswali kwa coach? Yes.
Asante sana. Mwalimu, kabla ya hongera, pole kwanza kwa safari ndefu. Leo tarehe 30 unatamatisha mwezi ambao umekuwa na safari ngumu sana. Umecheza Champions League mbili, home and away umeshinda.
Asante sana.
Michezo mikubwa miwili migumu, mmoja ukipata sare na Yanga, mmoja ukipoteza kwa Azam. Bounce back uliyoifanya leo imekuwa nzito kweli kweli. Iliwahi kutokea kwa Didier Gomes wakati alipomfunga Kaizer akashindwa kwenda nusu finali, lakini mechi iliyofuata ya Dodoma alishinda kwa kishindo kweli kweli. Naona na hiyo saikolojia imekukuta wewe pia, kushinda mabao 5-0, kutoa red card na kadhalika. Nini kama mwalimu huwa unakifanya ku bounce back kama ulichokifanya kwa siku ya leo?
Najua kwanza kabisa mwalimu yoyote yule anapopoteza mechi anakuwa yuko darasani, kwa sababu licha ya kupoteza mechi inaweza kuwa kuna mazuri pia ndani ya kupoteza uliyafanya, lakini na mapungufu pia. Ukirudi kwenye uwanja wa mazoezi unafanya collection yale ya makosa yaliyofanyika kule na yale mazuri ambayo uliyafanya kwa kiasi kidogo pia unayafanyia kazi ili yawe mazuri, ili mechi inayokuja ufanye vizuri zaidi. Sisi tumepoteza mechi iliyopita, ni kweli, lakini pamoja na kupoteza kwa kuna mazuri ambayo yalifanyika, lakini kwa kuna mapungufu yaliyopelekea mpaka sisi tukapoteza mchezo. Kwa hiyo unaporudi kwenye kiwanja cha mazoezi, basi yote kwa pamoja unayafanyia kazi. Hilo mosi. Lakini kubwa jingine ni kwamba mwalimu, unapopoteza mechi, ukirudi unaongea na wachezaji wako, unaongea na askari wako kama tumeshapoteza mechi. Kwa hiyo psychologically unawatengeneza wale kwamba hii imeshapotea, kikubwa tutengeneze na tuangalie hii inayokuja mbele tunaifanyeje. Kwa hiyo unawamotivate vijana kujua kwamba wameshapoteza, ile imepotea, tutafute ushindi kwenye mechi nyingine inayofuata. Kwa hiyo utakuta mechi yote inayokuja inayofuata watu ile utayari wa kushindana unakuwa mkubwa, kwa kuwa wanaelewa kwamba mechi iliyopita walifanya nini, walipoteza. Hilo ndilo kubwa.
Na swali la pili hapo hapo, kwa muda uliokaa Simba mpaka sasa, mechi zaidi ya 10 including mechi za kirafiki pia, unaamini kwamba ushapata kikosi chako cha kwanza cha kudumu, regular first 11?
Mimi ninachoamini ni kwamba kila muda unavyokwenda wachezaji wanajua philosophy yangu ni nini, ninachohitaji ni nini. Kubwa ni kwamba ukiwa na kikosi ambacho kitakuwa kinakuelewa, hilo ndilo kubwa kwa mwalimu yoyote. Lazima atengeneze philosophy ambayo itakubalika na itaeleweka vizuri na wachezaji wake. Hapo inakurahisishia wewe, kwa sababu siku zote mechi inategemea unacheza na nani. Si umeelewa? Kwa hiyo ukiwa na kikosi ambacho kinaelewa kile ambacho mnaelekezana, inakuwa ni bora zaidi kwa mwalimu. Ndio.
Yes, karibu.
Mwalimu, hongera sana kwa matokeo.
Asante.
Mimi na maswali mawili.
Ndio.
Moja naweza lisiwe swali lakini nitahitaji maelezo yako. Kwanza nimeona magoli mengi ambayo umefunga leo. Kama vile uliweka trap kwenye transition, Mtibwa wakuja ku attack, kwenye bounce, unakwenda kwenye zone yao na wafunga mabao yote yamekuwa kwenye counter attack. Ndio mtego ulikuwa uko hapo, swali langu. Lakini pia swali la pili, comment yako juu ya Victor ambaye ulikuwa naye Coast, akiwa Coast alikuwa na kiwango bora mno.
Ndio.
Leo umeona umempa kama dakika 10. Umeanza kumuona akiimarika na unamuona kuingia kwenye kikosi chako.
Okay, mwalimu mwenzangu atanisaidia pale akija hapa. Kila mechi inakuwa na game plan yake. Na game plan ina depend na opponent wako. Nguvu yake iko wapi na weakness yake iko wapi. Hapo ndipo unatengeneza plan yako.
Hilo ndio swali, ndio jibu lake. Kuhusu Victor, ni kweli Victor alikuwa kijana wangu Coastal Union na sasa yuko Simba. Bahati mbaya Victor alipata majeraha, aliumia goti. Kwa hiyo sasa hivi ndio anakuja. Kwa hiyo una uwezo kumwanzisha kwa mechi tafu kama hizi. Kwa hiyo kidogo kidogo, kama leo umesema tumempa dakika 10, basi kinachofuata hivyo mpaka atakapokuwa sawa sawa ataingia kwenye mfumo.
Asante mwalimu kwa majibu. Swali la tatu na la mwisho kwake. Karibu.
Dizo Kiki kutoka Sport Extra. Mwalimu, kwa licha kwamba timu yako imeshinda ikiwa na mabao matatu, ukaingiza tena vijana wako wengine kutoka benchi nao wakawa na hasira ya kutafuta ushindi. Gadiel Michael anakuja anatoa pasi kwa Sako, anakuja kufunga bao la tano kwa Simba. Uliwaambia nini vijana wako na spirit ya ushindani imetokana na nini?
Kwa mujibu wa swali lako ni kwamba mchezaji yoyote anaposajiliwa na timu yoyote anakubidi akaitumikie ile timu ambayo amesajili, sio? Kwa hiyo kucheza vizuri kwa mchezaji ni kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo kila mchezaji anapopata nafasi hata kwa dakika chache anakwenda kutimiza wajibu wake. Kwa hata wale walivyokwenda walikwenda kutimiza wajibu wao kama wachezaji wa Simba.
Asante mwalimu.
Mbarikiwe sana. Asanteni sana.
Kuhimili kiasi kwamba tukajikuta tumekuwa kiakili tumeshindwa kuhimili na kubeba mzigo wa kufungua goli 5. Lakini pamoja na kupoteza mechi goli kwa goli nyingi, mechi kwa goli nyingi, lakini bado hatutakata tamaa kwa sababu timu ipo, tutakwenda kufanya masahisho na imani katika eneo tulilokuwepo, mechi zinazokuja tukicheza kwa ubora mzuri na kutafuta ushindi, tutazidi kujiimarisha kwenye msimamo wa ligi.
Asante sana mwalimu. Nafasi yenu sasa wanahabari kwa ajili ya maswali.
Mwalimu, hali ya Shikalo iko vipi? Kwa sababu tumeona alipata majeruhi na alikuwa amekimbizwa.
Shikalo aligongwa kwenye goti na hali yake si nzuri. Nadhani tutampeleka hospitalini kwa ajili ya kumwangalia kwenye vipimo na kuona tatizo limekuwa kubwa kiasi gani, lakini hali yake si nzuri.
Karibu.
Mwalimu, pole kwa matokeo, lakini kwa mchezo ulivyoanza mwalimu, alionekana kama striker wako Charles Ilanfya aliwapa shida sana mabeki wa Simba Joash Onyango pamoja na Inonga, lakini ilionekana kama mawinga wako hawakufanya kazi thabiti.
Asante.
Ilikuwa inaonekana kama Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein wanapanda sana kuishambulia safu yako ya ulinzi. Labda shida ilikuwa wapi hapo?
Sisi game plan yetu ilikuwa tunakwenda kushambulia mara tunapopata mpira. Na tukipoteza mpira lazima turudi kujaza kuwa na idadi nzuri kwenye eneo la kiungo, kama ambavyo kila mmoja wetu anavyojua, nguvu kubwa ya Simba iko kwenye eneo la kiungo. Tulikwenda hiyo vizuri mpaka tunakuja kufanya kosa ile dakika 38. Lakini Kapombe kaenda, nani kaenda, wao game yao lazima wale watu waende. Kilikuwa kikubwa sisi tunazuia vipi eneo la katikati na tunakwenda vipi kwenda kushambulia. Kwa hiyo kama ambavyo unazungumza, kama tusingekuwa tuko vizuri kutokana na game plan yetu, pia Ilanfya asingewasumbua kwa sababu asingepata mipira. Tu shida imekuja alivyotoka pale goalkeeper wetu, lakini na red card tulioipata ya kwanza ilituumiza na ya pili ikatumaliza kabisa. Yeah.
Pende.
Kocha, pole kwa matokeo ambayo